Msimu 2019 2020, Namungo FC.
Makofi.
Tafadhali naomba niwakaribishe Namungo FC kutoka Ruangwa mkoani Lindi waweze kuja kuchukua zawadi yao hapa kwa kumaliza katika nafasi ya 4 na kuweka alama katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ikiwa ni msimu wao wa kwanza wanashiriki na wanamaliza kwenye nafasi ya 4, lakini pia tusisahau wamefika mpaka fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, na huyu ndio msemaji wao. Karibu sana. Makofi tafadhali.
Ungetoa mikono na sasa ungesimama katikati ya rais, na zawadi yetu ndio hiyo inakuja jukwani hivi sasa, mabibi na bwana. Ladies and gentlemen, in fourth place in the Premier League Tanzania, the ending season, Namungo FC now on stage about to receive their award.
Wa magoli ambayo anafungwa na Namungo.
Haya, naomba tafadhali Christine, please ipokee hiyo na mkabidhi mgeni rasmi.
Shilingi milioni 10 za Kitanzania.
Safi kabisa. Naomba wote tuwe tumeishika cheki hiyo. Hongera sana, hongereni sana na ongezeni bidii bila shaka. Nafasi ni tatu ziko juu yenu na hakika mtaweza kufika. Asante sana, tunashukuru sana mwakilishi wa Namungo FC, 10 million shillings in fourth place, Vodacom Premier League.
Asante.
Asanteni sana.
Asante, shukrani sana. Na sasa tutazame tuzo ya mshindi wa Azam Football Club.
On the screens, kwenye screen zetu tuangalie basi.
Mshindi wa tatu wa Vodacom Premier League 2019-2020, Azam Football Club.
Tuwapigie makofi Azam Football Club. Pamoja naye naomba tumkaribishe mwakilishi kutoka Azam FC aje aweze kuchukua tuzo hii.
Bao la kwanza kwa Azam Football Club, Yakub Mohamed anatoka ulinzi wa kati kwenda kusaidia mashambulizi na anaweka mpira pale kambani, anawacha Abdallah Makangala akiwa hana la kufanya. Bao la kwanza.
Hakika hiyo ni kiasi gani?
Milioni 30 tu.
Milioni 30 tu. Hongereni sana. Na ina misimu mingapi sasa kwenye Premier League Azam?
Azam wakongwe.
Kweli?
Wakongwe tangu wapande hawajawahi kushuka.
Okay. Safi kabisa.
Na wamewahi pia kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu mmoja.
Safi kabisa. Nashukuru kwamba tunaangalia pia matangazo hayo moja kwa moja kupitia Azam.
Asante. Tunamshukuru sana mtendaji mkuu wa Azam FC Abdulkarim Amin maarufu kama Popat.
Asante sana.
Lakini pia tuko na tuzo ya mshindi wa pili, hawa ni Yanga, Yanga Afrika popote pale walipo, Yanga Sports Club, na tutazame kwanza mshindi wa pili.
Mshindi wa pili wa Vodacom Premier League 2019-2020, Young Africans Sports Club.
Na ni picha pamoja hiyo. Tunamwona makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Lameck Mwakalebela, lakini pia pamoja na katibu msomi ambao wameambatana kuja kuchukua tuzo hii, shilingi milioni 45 tu za Kitanzania. Hongereni sana. Yanga waliamua kusema wao wataendelea kupambana kuitafuta nafasi ya pili mpaka mwisho. Lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo, hesabu zililazimika mechi 5 zikiwa zimesalia za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ndipo bingwa akapatikana Simba wakitangaza ubingwa huo mapema, na sasa ndio machampion wa Simba Sports Club.
Mpaka mwisho.
Wa Vodacom Premier League 2019-2020, Simba Sports Club.
Sports Club namuona Haji Sunday Manara msemaji, lakini pia karibu sana Simba wa Yuda, bila kumsahau Abdallah Try Again, Salim Abdallah Mohene Try Again, karibuni sana. Makofi tafadhali kwa mabingwa.
Makofi mengi sana kwa mabingwa, na sio mabingwa wa kombe moja tu peke yake, matatu msimu huu.
Wameshinda mataji matatu msimu huu. Yes, ngao ya jamii kuashiria ufunguzi wa msimu, lakini pia ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara na kombe la shirikisho.
Milioni 100.
Yes. Hongera sana kwa Simba Sports Club.
Ladies and gentlemen, presenting the champions, Simba Sports Club in first place, season 2020 of the Vodacom Premier.